Habari mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Unaletwa kwenu na mimi Akili Mwangaza. Tuanze utabiri wetu kuangalia mifumo ya upepo katika maeneo ya pwani. Pepo inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kutoka kusini mashariki kwa pwani yote. Mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali na mawimbi makubwa katika maeneo hayo. Watumiaji wa bahari wanatakiwa kuendelea kuchukua hatua stahiki. Hali ya baridi katika nchi yetu inaendelea kupungua katika maeneo mengi ya nchi yetu isipokuwa maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, na kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe. Na leo usiku katika maeneo ya pwani ya kaskazini, maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam pamoja na pwani yanatarajiwa kuwa na mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Matarajio yetu ya hali ya hewa kwa hapo kesho katika maeneo ya Kagera pamoja na Geita yanatarajiwa kuwa na mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Katika mkoa wa Mara yanatarajiwa kuwa na mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Katika mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Manyara pamoja na Dar es Salaam na Pwani yanatarajiwa kuwa na mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Katika maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada, tunatakia usiku mwema.